Mashujaa Football Club alimaarufu kama wazee wa mapigo na mwendo wako hapa Mwanza kujiandaa na mchezo wa NBC Premier League tarehe 21 mwezi huu wa 4 mwaka 2024 katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Singida Fountain Gate. Wamefika hapa kwa ajili ya maandalizi kuelekea katika mchezo huu. Leo nia na madhumuni ya kuwafuata ni kwenda kuzungumza na digital manager wa klabu hii ambaye yuko nyuma ya yule sokwe ambaye anatembea sana kwenye mitandao ya kijamii na ameshazungumzwa sana na wanavutia watu wengi. News update tumefika hapa ili kujua idea ilitoka wapi na nini hasa alikiangalia mpaka kumtumia sokwe huyo kama kitambulisho cha timu ya Mashujaa FC. Uko nami Edita saa 8, nyuma ya kamera ni Dice TZA. Karibu.
Naitwa Simon Rugegera, digital manager na content creator wa Mashujaa.
Kabla ya kufika Mashujaa wengi hatukufahamu. Tunataka tutamani kujua sisi kama vijana na vijana wengine ambao wanakuangalia pia waweze kujua ulikoanzia, ulikuwa wapi mpaka kuja kufikia hatua ambayo sasa hivi tunakutambua zaidi ukitofautisha na zamani.
Kwenye kazi rasmi naweza kusema ni fresh from school, lakini kipindi bado nipo chuo nimepita sehemu nyingi kidogo, sio nyingi sana, lakini nimepita kwenye mikono ya watu. Nimefanya kazi na Dominic Samba nikiwa naandika makala, pia nimeandika baadhi ya makala kwa Maulidi Kitenge. Nimefanya kazi kwa Dismas Ten, pia kwa Pomkai, na mara mwisho kabisa nimefanya kazi kwa Shaffih Dauda mpaka kufika Mashujaa. Kwa hiyo mpaka kufika Mashujaa niseme nimetoka Dauda TV na kuingia Mashujaa.
Kote huko ulikuwa unaandika makala, kuna vitu vingine ambavyo pia ulikuwa unavifanya.
No, kwa Dauda na Pomkai pamoja na kwa Dismas Ten nilikuwa content creator pia kama presenter. Kwa hiyo mbali na hiki ninachokifanya pia mimi ni mtangazaji na mwandishi wa makala mzuri tu. Yes.
Lakini huku ndo pamekufaa zaidi tunaona
Nafikiri hizo zote ni njia ambazo zilinifaa, lakini hapa yamekuwa matokeo mazuri zaidi kuliko kule nilikopita, au kile ninachokifanya kimekuwa na mapokeo makubwa zaidi. Yes.
kuliko vile ambavyo ulikuwa unavifanya.
Yeah.
Safari yako ya kufika Mashujaa kwa mara ya kwanza ilikuwaje? Kwanza unapokea taarifa kwamba unachukua uje huku, kwa sababu kule ndo tumekujua sisi.
So, kama kijana au mtu ambaye una ndoto za kufika sehemu, inatakiwa uwe mtu ambaye unapenda kujaribu vitu na kutafuta fursa ambapo zipo. Mashujaa hawakunifuata wao kwamba wanahitaji kufanya kazi na mimi, ila ni mimi ambaye niliwafuata wao kwamba nahitaji kufanya kazi na wao. Na hiyo ilikuwa ni kipindi cha msimu uliopita wakati wanacheza playoff dhidi ya Pamba pamoja na Mbeya City. Niliona fursa kwa timu ambayo ni ya Kigoma, na bahati nzuri pia mimi mzaliwa wa Kigoma, kwa hiyo nikaona naweza kuongeza kitu kwenye timu yetu. Kwa hiyo niliwatafuta, nikaonesha kile kitu ambacho naweza kukifanya, wakavutiwa nacho, wakanipa nafasi nikafanya. Kwa hiyo kalikuwa ni ka process sio kwa muda mrefu sana, lakini kalikuwa nika uaminifu kwamba niliwaonesha imani, wakaniamini, nikafanya kazi nao.
Ilikuwa ngumu kiasi gani au rahisi kiasi gani kwa hiyo kuaminika pale?
Nafikiri ugumu ni kuwa walikuwa hawajawahi kuniona sehemu nafanya kile kitu, lakini kwa sababu ya CV ambayo niliwaonesha kwamba nipo sehemu hii na nafanya kitu hiki, kwa nadhani ile ilipush zaidi sehemu ambayo nilikuwa wakati nafanya kazi kama presenter wa Dauda, ile iliwaaminisha kwamba kama nimeweza kufanya kwa mtu mkubwa kama Shaffih Dauda, huku waliamini nitaweza kufanya. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ilikuwa ngumu sana wao kuniamini.
Kigoma tunafahamu ni mkoa ambao unatambulika kama mwisho wa reli Kigoma, na samaki wa kule kama migebuka na vitu vingine ambavyo vinavutia mkoa huo. Kwa nini sokwe?
Sokwe kwanza ni wazo ambalo lilikuja baada ya kufuatilia peji nyingi za soka Tanzania pamoja na nje. Mimi kwenye kila kitu ambacho nakifanya natamani kufanya kitu ambacho Ni tofauti na kile ambacho watu wengi wamezoea sana kukifanya. Kwa hiyo nilifikiria ni kitu gani ambacho nikikifanya kitaleta utofauti kwenye mpira wetu wa Tanzania pamoja na timu za Tanzania. Kwa hiyo nikawaza nije na kitu gani. Ukiangalia logo yetu ina chapa ya sokwe. Pia Kigoma kuna mbuga mbili za wanyama, Gombe na Mahale. Kwenye mbuga hizo mnyama mkubwa ni sokwe. Kwa hiyo nikaona naweza kumtumia sokwe kwanza kama kutangaza utalii wa mkoa wetu na kutambulisha mkoa wetu wa Kigoma, pia kuikuza chapa ya Mashujaa kwa sababu kwenye logo amebebwa mnyama sokwe.
Hiyo ilikuja baada ya kupata nafasi au ulikuwa nayo kabla?
No, ilikuwa baada ya kupata nafasi, lakini kwenye kutengeneza content zangu tangu nipo huko nyuma, mawazo yangu mimi ni kuwa nahitaji kila kitu ambacho takifanya, sehemu ambayo naifanyia kazi inufaike pamoja na mazingira ambayo nipo au taifa langu. Kwa hiyo mimi content zangu zaidi zimejikita kwenye utalii. Kwa hiyo ndio maana hata kama isingekuwa Mashujaa, hata sehemu nyingine ambayo ningeenda, nahisi ningefanya kitu ambacho kingezingatia kwanza utalii. Ndio maana kila sehemu ambayo tunaenda na ustadi ule mkoa ambao tunaenda, naangalia vitu gani ambavyo vinapatikana na naweza kuvitangaza kwa namna gani. Tumekuja Mwanza, kuna ziwa Victoria, kwenye ziwa kuna mawe na Mwanza inatambulika kama mkoa ambao jiji ambao limejaa mawe, pia kuna samaki. Kwa hiyo ukiangalia posta ambayo niliweka, nimeweka vile vitu, nimeweka samaki, nimeweka na mawe, na maana mtu tayari anajua kule Mwanza kuna kitu hiki na kitu hiki. Kwa hiyo huwa nazingatia sana utalii kwa content zangu ambazo nazifanya.
Kwa muda mwingi unatumia muda gani kwanza kuwaza, yaani muda gani sahihi kwako ambao unautumia ukikaa kwanza, nikikaa mazingira kama hayo nikifanya hiki ndio hizi content nzuri zinakuja zaidi?
Mimi mara nyingi kwenye masaa 24 ya siku, mimi nafikiri natumia masaa kama 15 kuwaza kile nachokifanya. Ni muda mchache sana ambao natumia kwenye vitu vingine. Mara nyingi najifungia sana ndani. Sina muda maalum wa kusema hiki ndio nafikiria, lakini kwa sababu mara nyingi muda mwingi kichwa changu kina vikao kuhusu content, kwa hiyo muda wote naweza kupata kitu, lakini mara nyingi usiku sana na asubuhi sana. Mimi naamka mapema sana, na mimi saa 10 tayari nakuwa macho.
Kama saa ngapi?
Kwa saa 10 mpaka saa 2 pale nakuwa nawaza au natengeneza kitu ambacho nimekifikiria jana yake. Kwa muda mwingi ambao ukiona content imetengenezwa, unajua mara nyingi imetengenezwa saa 10, 11, 12. Kwa sababu nahisi ndio muda ambao unakuwa tulivu. Usiku nikishaingia kitandani pia nakuwa nawaza kesho nifanye nini, kesho nifanye nini. Kwa hiyo kuna wakati inachukua muda, kuna wakati mechi ambazo tunakuwa tunacheza nazo ni ngumu kweli kuzitengenezea content, lakini kwa sababu muda mwingi nimeutenga kwenye kufikiria kile ninachokifanya na kuwa napata idea mara kwa mara. Yeah.
Kitu ambacho kinashangaza watu wengi, mechi imeisha ndani ya dakika chache tu tayari tushaona Sokwe leo kafanya nini, imekuwaje. Hivyo vitu unaviandaa, yaani inakuwa kabla ya mechi unakuwa ushaandaa matokeo ya kufungwa, kutoa sare na kushinda pia.
Inategemeana na mchezo wenyewe. Kuna michezo ambayo unaandaa before na kuna michezo ambayo unaandaa wakati game inaendelea. Mfano mchezo uliopita wa Azam nimeandaa ile poster kabla ya dakika 5 mchezo kuisha. Kwa hiyo inategemeana tu kwamba mchezo upoje, unaendaje na naandaa, lakini mara nyingi waga naandaa before kwa sababu mpira wa miguu bahati nzuri una matokeo matatu ambayo kila mmoja anajua kwamba huu mchezo lazima mmoja atafungwa, atashinda au watatoka sare. Kwa hiyo inategemeana, kwa sababu content zangu kama nilitengeneza poster ya next match ina vitu fulani, kwenye matokeo ya mwisho inabidi vitu vile baadhi pia viapie, kwa sababu natamani kufanya series kwenye kila mchezo. Kama nilianzisha episode hii, mwisho kwenye episode ya mwisho inabidi kiwe kile kitu cha kwanza pale. Kwa hiyo kwenye kutengeneza poster za mwisho huwa naangalia matokeo yatakavyokuwa, naangalia na poster ya kwanza nilifanya nini. Kwa hiyo mara nyingi naandaa before na mara nyingi wakati mwingine pia wakati mchezo unaendelea. Mfano mchezo wa Singida nishaandaa tayari ya ushindi, ya kufungwa au sare bado sijaandaa na sijui itakuwaje.
Yaani hiyo haikupi ugumu kwenye ufanyaji wako wa kazi kwanza kwenye hilo?
Hasa kwenye matokeo kuna wakati nawaza, unajua kuna michezo unakuwa unajiamini hii tunaenda kufanya vizuri, acha niandae tu ya ushindi au ya sare, lakini inatokea tofauti. Pale ndio kichwa ambapo inabidi kifanye kazi kweli kweli, kwamba hapa inabidi nifanye nini ili watu wakipende. Unajua ukiwa unafanya kitu kizuri, lile ni deni ambayo inatakiwa kesho ufanye kitu kizuri zaidi kuliko ya kile cha jana. Kwa hiyo Huwa inaniumiza sana kichwa kutengeneza content, inaniumiza sana kichwa. Yes.
Hususan kwenye hizi mechi kubwa, yani kwenye kuandaa hizo post, labda unaandaa ushindi itakuwa hii, ya kutoa sare itakuwa hii na kushinda itakuwa hii. Haya matokeo yanakuja kama yanavyokuja. Hazikuumi zile zingine ambazo ulikuwa umeziandaa na ulikuwa umezitegemea kwa asilimia.
Ya, kuna post waga zinaniumiza mpaka inanichukua muda sana kuzifuta.
Unatamani uipost.
Yaani natamani niweke basi hata status watu waone bana tungeshinda ingekuwa hii.
Ingekuwa hivi.
Yaani unakuta posta kali sana, yani unaona
Mbona post yako kale ambayo ushawahi kuitengeneza na ikakuuma ilikuwa ipi?
ilikuwa ya ambayo ikaniuma na tulipoteza. Ilikuwa mchezo wa Yanga, yani mchezo wa Yanga na Simba zote. Posta ambazo michezo ambayo tulipoteza, nilikuwa nimetengeneza posta ambazo zilikuwa nzuri sana kama tungeshinda.
Na huwezi kuzielezea kwa sababu hazina nafasi.
Kwa tayari nishafuta kwa sababu nishafuta na sitaki kukumbuka, ili tukicheza tena nifanye kitu kizuri zaidi.
Kwenye kile unachokifanya watu tayari tumeshaanza kuona wengine wanaiga kutoka kwako. Kitu kizuri watu wengi sana wanapenda kuiga pia. Wewe hii haikupi ugumu kwenye ufanyaji wako wa kazi ukiwaza kwamba kuna watu sasa hivi na compete nao kwenye hiki ninachokifanya?
Hapana, ila inanipa changamoto ya kuendelea kufanya vizuri na kuendelea kuwa prove wrong watu kwamba sijabahatisha hiki ninachokifanya, nafanya kitu ambacho nakiamini na nakijua. Mi nafarijika kuona kuna kundi la watu wanafanya kile ambacho nakifanya. Ni matokeo ya kuwa ninachokifanya ni kitu kikubwa na wao wamependa. Sioni kama wanaiga, ila naona kama wanajifunza kwenye kile ninachokifanya au wamevutiwa kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo mimi naheshimu kile wanachokifanya, ni kitu kizuri, japo nakutana na changamoto zile za kusema huyu anafanya hivi, anafanya huyu, lakini mimi naamini kuiga kitu kizuri ni jambo zuri, lakini inanipa tu mideni ya kuendelea kufanya vizuri, ya kuendelea kuona kwamba kile mnachokifanya nyinyi ni kizuri, lakini ninachokifanya mimi ni kizuri zaidi.
Kwenye mapokeo yamekuwaje mtaani, kwenye mitandao pia ya kijamii? Nadhani mwanzo wakati tunaanza mambo yalikuwa, namba zilikuwa ndogo, lakini ulivyoanza kufuatiliwa wewe kwako ulipokeaje?
Mapokeo ni makubwa sana. Mimi nafikiri ni miongoni mwa maadmini ambao wanapokea pongezi kila siku au kila wakati. Nafikiri mimi ndio admin ambaye naimbwa sana kwa sasa Tanzania. Na sio bahati mbaya, nafikiri ni matokeo ya juhudi na kujituma kwa kila wakati. Na mapokeo ni makubwa kuanzia kwenye vilabu vingine vya mpira na taasisi za soka Tanzania, iko na maana TFF na bodi ya ligi na watu wengine wakubwa kwenye mpira wanapenda kile ninachokifanya na wanaona nimeleta mageuzi sana kwenye soka la Tanzania. Kwa hiyo nafarijika na napenda kile, na kuna vitu vingine ambavyo navipata ambavyo awali sikuweza kuvipata au sikufikiria kama nitavipata, na kuna
Unaweza kugusia hata
hiyo tuache nayo, na kuna milango mingine naona kabisa inakuwa inafunguka baada ya hiki ninachokifanya kwa sasa.
tutarajie kuona Mashujaa msimu ujao au mambo tayari kuna watu washapiga hodi?
Kuna kitu kinaitwa Usleft Group Shujaa Saliti Chama. Kwa hiyo mimi ni shujaa, sidhani kama nitasaliti chama. Huwezi jua, kwa sababu mwisho wa siku haya ni maisha na inatakiwa tuishi. Tuna watu nyuma ambao wanatutegemea na wanatamani, wanakula pia kupitia sisi. Kwa hiyo haya ni maisha, sikuwepo Mashujaa before, sasa hivi nipo na huenda kesho pia nisiwepo.
Yeah, Simba na Yanga kwako ni sehemu ambayo unatamani kwenda kufanya nao kazi.
Simba na Yanga ni taasisi kubwa sana na ni timu kubwa sana ambazo vijana wengi ikiwemo hata wewe unatamani kufanya kazi pale, lakini kwa sasa nipo Mashujaa. Mimi nafikiri itakuwa vizuri kama nitaizungumzia Mashujaa zaidi, lakini ni ndoto za watu wengi sana kufanya kazi Simba pamoja na Yanga, lakini kwa sasa nafikiri ninachokifanya Mashujaa ni kikubwa na wao wanaona kile ninachokifanya
Malengo yako yametimia kwa asilimia ngapi?
mpaka sasa kwa kiasi kikubwa sana. Nahisi yamecross kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya kuja kufanya kitu kikubwa ambacho watu wengi wataona, na nikawa nimejiwekea target baada ya muda fulani labda watu waanze kuamini kile ninachokifanya. Huu msimu wa kwanza niliweka msimu kama wa kujifunza na kujaribu kuonesha watu kile kitu ambacho nicho nacho, uwezo wangu wa kufikiria umefikia wapi. Lakini kwenye msimu huu tayari watu wamepokea na wamekubali kile ninachokifanya. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba kile ambacho mimi nilikuwa nakiamini kitakuja kwenye misimu miwili mitatu kimekuja kwenye msimu wa kwanza.
Msimu mmoja.
Yes.
Hauogopi au ni kama ni changamoto kwamba huyu tunamsubiria tu, kuna siku atafanya hiki na hiki? Wewe sasa kwenye kuhakikisha unawaaminisha watu kwenye hiyo, umejipangaje?
Siwezi kuogopa, lakini naichukulia kama changamoto ya kuendelea kufanya vitu vizuri zaidi. Unavyofanya vizuri, kuna watu watachukia na kuna watu watapenda. Kwa hiyo Mimi watu wote hao ni watu ambao nawakubali sana, kwa sababu wale wanaochukia wananipa nguvu ya kuendelea kufanya vizuri na kuwa prove wrong kwamba mnachofikiria sicho, na wale wanaonipenda ni watu ambao wananitia moyo na wanaendelea kunifanya nipambane ili nisije kuwaangusha. Kwa hiyo kama kuna watu wanafikiria kuna siku nitakuja nitadrop, ni mawazo yao pia, lakini mimi naamini kwenye kile ambacho nakifikiria na mipango yangu ya mbeleni, sidhani kama kitatokea kitu kama hicho, japo kwenye maisha kuna ups and down, na kuna wakati hata sasa hivi nakuwa down, lakini kwa sababu najua lengo langu ni nini, na push na kupanda juu pia.
Umesema wewe ni admin ambao unapewa hongera sana, miongoni mwa maadmini ambao wanapata hongera.
Yes.
Kuna komenti gani ambazo zinakuumiza zaidi wewe
Zipo nyingi, lakini sidhani kama zinaniumiza, ila huwaga zinanifurahisha tu na kuona kama mtu anakuja na kukosoa afu kesho yeye ndio mtu wa kwanza kuja kulike kwenye kitu kile unachokifanya, means ni mtu ambaye anakufuatilia sana. Yaani comment zipo nyingi ambazo ni negative na positive, lakini positive nafikiri ni nyingi zaidi. Kwa hiyo hizi chache nazichukulia kama changamoto za kuendelea kupush.
na kuendelea kusimama?
Yes.
Zungumza na vijana ambao wenyewe wapo kwenye tasnia kama ya kwako na wenyewe wanataka watoke sehemu moja waende sehemu nyingine. Nini hasa wakizingatia? Wewe umesema masaa 15 unatumia kufikiria tu.
Yes. Mimi nafikiri ni kufanya kitu ambacho ni tofauti na vile vitu ambavyo tunaviona. Tunachofeli vijana ni kuwa tunafanya kile kitu ambacho watu wengine wanafanya. Umeona editor akafanya kitu hiki kimeenda, na yeye anataka afanye kitu hicho akiamini pia kitaenda, lakini tukiwekeza kwenye kufikiria na kuleta vitu vipya zaidi, nafikiri vitatupushi kufika mbali. Unajua watu tunaogopa kuanza moja. Unaweza kufanya kitu hasa kwenye mitandao ukapata like moja, comment moja, mtu akana hii nini, lakini yule mtu mmoja huwezi jua ataleta impact gani kwako kwa baadaye. Kwa hiyo tusiogope kufanya vitu vipya na kutengeneza vitu vipya kwenye uso wa watu.
Ndio msemo wa kwamba tuwaamini vijana, wewe una usupport kwa asilimia ngapi?
Kweli, kwa sababu vijana ndio wanaleta mawazo mapya. Watu ambao wapo au ambao walikuwepo wana mawazo yao, lakini kijana anakuja na wazo jipya ambalo litafanya kuendeleza pale wale watu wengine walipoishia. Kwa hiyo mimi naamini vijana tuna njia sana ya mafanikio, na kama tuna njia ya mafanikio tukipata nafasi tunapambana ili kuonesha kile kitu ambacho tulichonacho.
Tumemwona Mrs. Gorilla sasa hivi. Yeye ametoka.
Kama yupo gorila wa me, basi lazima kutakuwa na gorila wa ke, sababu si wanazaliana.
Ametulia.
Kwa hiyo baada ya kupata timu ya wanawake haikuwa vyema kuja na content nyingine kwa sababu wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo gorila wa kiume ni maisha, namfanya awe kama maisha, yani ni mnyama ambaye anaweza kwenda kanisani, anaweza kwenda msikitini, anaweza kwenda sokoni. Kwa ni maisha, kwa sababu kuna ana maisha, ina maana kuna mtu pia nyuma ambaye, kuna mnyama pia nyuma ambaye anayawezesha yale maisha. Ndio huyu sasa ambaye amekuja wa Amani Queens.
Gorilla anapendeza sana.
Yes. Niko vizuri eh? Umempenda?
Anapendeza, anavutia kwa kweli.
Yuko vizuri, yuko vizuri kama timu yenyewe.
Gorilla wa kiume alijitahidi sana kuchagua.
Hajawahi kukosea, yuko sawa sawa, wewe mwenyewe unamuona.
Msimu ujao tutarejea kumuona gorilla yule yule au gorilla atakuwa na mabadiliko kidogo?
Nafikiri sasa hapa nikiongea ni kama nitakuwa na uzalamani, lakini mimi nafikiri nitakuja kuwa prove watu wrong kwamba gorilla sio mtu ambaye anaibeba page au anabeba kile tunachokifanya.
Na mengi anasemwa hivyo.
Yes, content ni nyingi sana kichwani, as long as kichwa changu bado kipo na kinafikiria pamoja na timu ambayo nafanya nayo kazi, naamini mambo mazuri yanakuja.
Mashujaa, tuigusie kidogo kwa mwendelezo ambao mko nao mpaka sasa. Tuzungumze kwa mwendelezo ambao mpo nao na kuelekea katika msimu ujao, nini hasa mmejiandaa nacho?
Mimi nafikiri target ya kwanza kwa sasa ni timu kubaki, na naamini kwa kikosi tulichonacho na mechi ambazo tumesalia nazo timu itabaki, na msimu ujao itakuwa ni moja kati ya timu tishio Tanzania, kwa sababu naona kabisa malengo ya viongozi wetu, pia naona na mikakati ambayo tayari wameanza kuifanya kama timu itabaki kwenye ligi msimu ujao. Kwa hiyo itakuwa ni moja kati ya timu ambayo nyinyi waandishi mtapata content nyingi kutoka kwa Mashujaa, na pia ni timu ambayo itazungumzwa zaidi na itafanya vizuri kwenye soka letu.
Gorilla anazidi kukimbiza.
Gorilla atazidi kufanya vizuri kwa sababu Gorilla kwanza haboi, hajawahi kumchukiza mtu hata siku moja.
Muda wote amechangamka.
Mtoto amechangamka na anaishi maisha yote kama binadamu wa kawaida. Wakati wa furaha anafurahi na wakati wa huzuni Anahuzunika vile vile.
Lakini akihuzunika anaboa sana.
Ukihuzunika lazima uboe kwa sababu wote tunaipenda furaha. Kwa hiyo furaha inapopotea kidogo inakuwa changamoto.
Basi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Nashukuru sana. Okay, asante.